Kwa kweli faida ni nyingi kweli kweli, lakini dokta umejitahidi sana kutuambia faida na kutufafanulia ili neno A, neno D na neno K. Sasa kwa nini maneno haya yamekuwa mengi A, D, K? Kwa nini lisingetafutwa neno moja tu hapa lingekaa na lingebeba ujumbe, kutokana na watu wengi sasa hivi kushika jambo kubwa kama hili na kwenda kuulizia supplement kama hii na kuwa mtihani kidogo?
Lengo letu sisi ilikuwa ni kumfahamisha mtu kwamba katika kopo moja anakuwa anapata virutubisho vitatu.
Ndio.
Atapata A, atapata D, atapata K.
Ndio.
Kumbuka hizi ni vitamins ambazo siku zote huwa ni marafiki by nature.
Ndio.
Kwa kitaalamu hizi zinaitwa fat soluble vitamin. Fat soluble vitamin ni vitamin ambazo zinapatikana kwa wingi kwenye vyakula vyenye mafuta.
Vitamin.
Kwa mfano mtu anapokula maini, anapokula mayai, umenielewa, anapokula samaki, anapata hizi ADK. Kwa hiyo hizi ni vitamins ambazo zinapatikana kwa wingi kwenye fat food. Ndio maana zinaitwa pia fat loving vitamins.
Ndio.
Kwa hiyo by nature vitamin ADK ni vitamin ambazo zinatembea pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu zinafanya kazi kwa ushirikiano, kwa mpokezano. Endapo ukitumia vitamin D peke yake hutapata manufaa makubwa. Ili uweze kupata manufaa makubwa ya kutumia vitamin D supplement lazima uwe na vitamin K.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana sasa sisi tukaboresha zaidi kwamba kumbe mtu anatakiwa kutumia vitamin ADK na sio vitamin D peke yake ili aweze kupata double effect au triple effect.
Ndio. Peke yake. Okay. Hapo ninaamini kwamba wafuatiliaji wetu wa vipindi vya afya wameelewa vizuri kabisa kuhusiana na somo letu la leo linalohusiana na mada ya virutubisho. Kumbe neno A, neno D na neno K ni mjumuisho wa vitu vingi, na ndio maana dokta akatuambia kuwa hiki kirutubisho kimoja kinaua ndege wengi. Dokta, kabla hatujamaliza kipindi chetu, tungependa utupe neno la nyongeza kwa wafuatiliaji wetu ili wapate kuelewa zaidi.
Vitamin A wengi wanaijua.
Sawa sawa.
Vitamin A inaongeza nuru ya macho.
Ndio.
Vitamin A inaondoa sumu mwilini. Vitamin A inasaidia kutengeneza kitu ambacho kinasafirisha madini ya calcium kutoka kwenye damu kwenda kwenye mifupa na kutoka kwenye damu kwenda kwenye meno. Yaani kwa hiyo vitamin A inatusaidia kuimarisha mifupa pamoja na meno.
Ndio. Ndio.
Lakini vitamin K kama nilivyosema, vitamin K inasaidia kuwezesha vile visafirisha calcium kutoka kwenye damu kwenda kwenye mifupa.
Ndio. Fupa.
Kwa hiyo vitamin K ni kama gundi ambayo inaenda kugundisha madini ya calcium yaliyozagaa kwenye damu, yanachukuliwa yanapelekwa kwenye mifupa.
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo vitamin K ina faida kubwa sana katika moyo na katika mfumo wa mzunguko wa damu.
Ndio.
Vitamin D yenyewe kazi yake inafyonza madini ya calcium, lakini ili iweze kutimiliza lile jukumu lake lazima kuwepo na vitamin A na vitamin K.
Ndio.
Vinafanya kazi kwa ushirikiano. Kitu kingine, watu wengi wanapoona vitamin K wanafikiria ni ile vitamin ambayo husaidia damu isivuje kwa muda mrefu pale unapopata jeraha. Vitamin K zipo za tofauti tofauti, kuna vitamin K1 na kuna vitamin K2. Umeona eh? Sasa na kuna vitamin K1 ambayo inahusika na kugandisha damu pale unapopata jeraha, na kuna vitamin K1 ambayo yenyewe haihusiki na kugandisha damu.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi katika mada yangu hapa tumeweka huku katika nutritional fact, mtu akisoma kuna vitamin K1 ambayo inaitwa phylloquinone, ambayo hii haihusiki na kugandisha damu.
Ndio. Ndio.
Yenyewe inahusika na mambo ya mifupa, kinga ya mwili na mzunguko wa damu.
Ndio.
Lakini kuna vitamin K2, kuna MK4 na MK7, menaquinone 7 na kuna menaquinone 4.
Ndio. 4.
Hizi zote kazi yake kubwa huwa ni kusaidia calcium itoke kwenye mishipa ya damu iende sehemu ambayo inatakiwa ikahifadhiwe.
Ndio.
Ina maana husaidia kusafisha mishipa ya damu iwe vizuri. Kwa hiyo kumbe mtu anapotumia hii supplement ataenda kunufaika na kuongeza kinga ya mwili, ataenda kunufaika na kuimarisha mifupa na meno, ataenda kuimarisha kuongeza ufanisi wa mzunguko wa damu na moyo.
Ndio.
Kwa hiyo ni kirutubisho kizuri sana, lakini pia ninachoshauri tu ni kwamba kabla mtu hajatumia aweze kuwasiliana na wataalamu ili aweze kupewa elimu zaidi.
Ndio.